E bana, mambo vipi, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Bongo Live TV, karibu tena kwenye Mastori ya Town, mastori ambayo yanadondoshwa moja kwa moja kupitia Bongo Live TV. Tunakusogezea vile vitu vyote ambavyo vinachukua nafasi kupitia social network kama Facebook, Instagram na Twitter. Leo bana, kwenye mastori ya On Town yako mambo mazito. E bana, kabla ya kwenda mbele zaidi, kwanza uko na Mitino the Dragon D Dark Dura Mnyama, siko peke yangu, niko na mwenzangu Yeah, Mr.
Avogadro.
Avocado bwana, mjini Instagram kumekuwa kuzito sana sasa hivi.
Naam, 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 naam.
Ah, see, namuona dada wa taifa naye
Amuna asibaki nyuma.
ameona sibaki nyuma
Asibaki nyuma. Mbona kama naachwa?
design fulani kama ana namna ya kuweza kuvitoa vijembe vyake. Yaani kile kijembe amekitoa kisomi kidarasa.
Kisomi sana, kisomi sana, kisomi sana. Yeah, of course. Bwana, baada ya mambo kuwa mengi sana, kwa maana ya kwamba toka jana mpaka leo stories zimekuwa nyingi sana kuhusiana na ugomvi uliopo baina ya Juma Lokole pamoja na Zari the Boss Lady.
Yeah. Pole pamoja na Zari the Boss Lady.
Yeah, wamekuwa wakirushiana maneno pande mbili tatu huku na huku, ambapo Juma Lokole alifunguka mambo mengi sana, lakini pia Zari the Boss Lady naye alimuita majina fulani vya kejeli, ikiwemo kama house girl kwamba na vitu kama na njaa inamsumbua and stuff like that.
Ah. Yeah, house girl. Ah.
Kwa hiyo stories zilikuwa nyingi sana kwenda huku na huku, balance ikawa ni hivyo, lakini mwisho wa siku sasa Mange Kimambi
Kabla ya Mange, Juma naye alikuja kujibu kivyake.
kivyake kivyake
Umeelewa eh? Moja kati ya vitu ambavyo alivijibu na vilichukua headline sana ni Asha Boko. Sasa Mange Kimambi jana kupitia sakata la Asha Boko akawa amekuja na kitu chake.
Okay, yes.
Ehe, tunaelewa hapo?
Kitu chake na yeye akaamua kuunganishia umo umo. Tunafahamu tu kwamba hali iliyopo baina ya Mange Kimambi pamoja na Zari the Boss Lady design fulani kama wapo kwenye ugomvi, yani ugomvi wa muda mrefu ambapo Zari the Boss Lady, I mean Mange huwa anamuita Zari tukinao, mama tukinao na vitu like that.
Kuunganisha juu kwa juu. Kimambi na Zari the Boss Lady. Ugomvi. Yeah, Zari. Yeah, mama tukinao.
Kwa hiyo kisehemu pekee ambapo ni kwa mara ya kwanza Mange Kimambi alionekana kumsupport Zari na kumtetea ilikuwa ni kwenye issue ya mwanaye amini mwanaye Rafaeli, kwenye ile issue ya baada ya kujitangaza kwamba yeye ni shoga, yes, ndipo ambapo Mange Kimambi kwa mara ya kwanza aliamua kusimama kama mama, kwa sababu pia ni mzazi, akamdefend Zari the Boss Lady kwamba hiki ni kipindi ambacho hapaswi kuwa bullied, muamini mwanaye hapaswi kuwa bullied, au Zari kama Zari hapaswi kuchekwa, bali inatakiwa apewe nguvu zaidi ya kuweza kumpa nguvu mwanaye ili kama ni kweli aweze kusimama.
Ndio. Yeah, okay. Maana ya Rafaeli baada ya kujitangaza kwamba yeye ni shoga. Okay. Mzazi.
Japokuwa baada ya kuonekana hivyo wabongo na watu wengi zaidi wakamwandama naye Mange kwamba kwa hiyo wewe una support, unatetea vitu kama hivyo.
Mange Kimambi. Au sio? Unatetea hivyo vitendo.
Kwa hiyo story zikawa nyingi sana.
Sasa dada wa taifa naye, I see.
Kwa hiyo baada ya hii swali kama imetokea, lakini hiyo haikumaanisha kwamba eti ugomvi wake yeye na Zari eti umeisha.
Oye, na mama tukinao umekwisha.
No, no, no.
Jana akaamua tu alipuke.
Jana akaamua kulipuka tena bana. Bwana, Akalipuka na vijembe kuweza kutukumbushia kwamba baada ya Juma Lokole kutuambia kwamba Zari bwana, unavyomuona kwenye picha hivyo na ile shape ni tofauti na uhalisia.
Akalipuka na vijembe. Kwamba mama tukinao ni Asha Boko.
Ukimuona halisia ni tutusa, bonge, tunyenye, burungutu.
Bonge. Au sio? Hayo yako sasa.
Na maneno mengine yote yanayohusiana na hayo. Aliongea maneno mengi sana kiukweli.
Yeah, of course.
Sasa Mange Kimambi bwana akaposti picha design fulani kama kijembe cha akili kwenda
Kwa mama tukinaye,
kwa Zari, yes, akikumbushia kwamba unajua sasa hivi of course muonekano wa Mange Kimambi kwa sasa hivi ni kipota hapo, japokuwa umri umeenda.
Ah, she's sexy.
Unajua wanafukuzana, wanakimbizana umri na Zari wote.
Na okay.
Umri wote miaka wako kwenye 40 something, kwa miaka 40 na, lakini umri wake aliweza ku maintain, I mean mwili wake aliweza ku maintain ukaja ukawa mwembamba.
Yeah, okay. Tiny.
Lakini kabla ya hapo alikuwa na mwili fulani mkubwa sana. Yeye alikuwa japokuwa sio sana kihivyo, lakini alikuwa huwezi kumuita mwembamba.
Mkubwa. Yeye anakuambia alikuwa na baby face lakini mwili wa Shaboko.
Lakini mwili wa Shaboko alikuwa ni mwili mnene hicho kipindi, kitu ambacho sasa anasema sasa hivi, yani akiukuwa anavyoona hivyo anasema hapana.
Ah. I see.
Ndio maana kwenye post yake hapa aliposti akasema kwamba yani ile ni bora tu nibaki na sura ya kikomando kuliko huo unene.
Yeah.
Jamani nachukia unene. Nilikuwa na kazi ya kuvaa manguo yapo loose ili nisionyeshe unene.
Nini?
Unaona anakwambia anayejua dawa ya kunenepa usoni tu anisaidie please. Nimewaza mpaka hivyo. Alikuwa anaongelea namna ambavyo sasa hivi anahangaika kuhusu swala la sura, maana baada ya kuwa ameweza kupunguza unene kidogo sura ikaonekana imekomaa komaa, lakini akasema ni bora aendelee kuwa na sura komando kuliko unene, na maanisha kwamba anatumba yani kizari cha anatuma kijembe kwa Zari Kwamba yani kuliko kuwa tu nyenye vile ni bora, maana of course Zari of course ana baby face, pamoja umri umeenda, lakini bado anaonekana kasura kizuri, lakini sasa kwenye swala la unene Mange Kimambi akasema hapana.
Imekomakoma. Nini? Kijembe kwa Zari. Kwa nini unafikiri kwamba Zari yeye hawezi kupunguza unene? Mimi naamini kwamba hajaamua tu kwamba a maintain ile body figure yake kama ambavyo watu wengine wanafikiri kwamba hawezi kufanya. Lakini cha pili ni kwamba for me, yani for me naona kwamba body figure ya Zari ni nzuri, ni nzuri. Sema sasa imekuja kuleta shida kwa sababu ya kuweza kufanyia comparison na Diamond Platnumz. Ndio shida ilipotokea.
Yeah, I mean, yeah, kwa no, kwa fanya comparison na Tanasha.
Na Tanasha.
Tanasha
Sasa walikuwa wanapima comparison kwamba huyu kwa Diamond haya namna gani vipi?
kwa Diamond.
Kwa aliyeleta shida tupu ni Diamond.
Nani yuko portable? Ni Diamond.
Lakini kipindi ambacho alikuwa kwenye mahusiano na marehemu mume wake Ivan, mambo vilikuwa kawaida.
No, lakini kwa maelezo no, kwa maelezo ya Juma Lokole ni kwamba Zari hata kipindi ilivyokuwa Diamond Platnumz, sio kipindi ndo kwanza anapata mtoto wa kwanza Tiffah, mtoto wa pili, ule unene aliokuwa nao kwa kipindi hicho ni tofauti kabisa na unao sasa hivi.
Ndio.
Na Zari the Boss Lady pia swala alizungumzia alivyokuwa live, akasema watu wanamwandama, amesema amenenepa, na akasema wazi kabisa kwamba sababu iliyopelekea yeye mwili wake kuongezeka ni swala zima la karantini.
Ah, karantini, okay.
Unajua kwa ule upande za usafi ya kipindi kile ilivyokuwa ni swala la kufungiwa ndani kwa ajili ya kupisha ya maradhi ya corona, kule kwao ilikuwa ni issue kubwa sana, kwa sababu waliweza kukaa karantini kwa kipindi kirefu.
Ya virusi vya corona. Ndio. Refu.
Unajua sisi kwa hapa nchini kwetu, of course rais wetu of course alisimamia swala tukalishinda, hatukataa. Amina alikataa kutufungia ndani, lakini kule kwao walikuwa lockdown. Sasa ile hali alikuwa anasema kwamba alikuwa anaamka, yani kazi yake kubwa ni kula, kukaa muda mazoezi kidogo ndani, kwa sababu haturuhusiwi kutoka nje. Na akasema ile hali ya kukaa bila kutofanya kazi na kwenda nje sehemu za mazoezi zikampelekea kunenepa. Kwa hiyo anasema kabisa kwamba na yeye asingeweza kujizuia kwa sababu amekaa ndani ya muda mrefu.
Okay.
Kwa hiyo kiuhalisia ni kwamba muonekano unao sasa hivi unene umekuwa too much, yani umekuwa mkubwa zaidi kuliko alivyokuwa mwanzo. Kwa pengine ndio maana anasema kwamba unajua mtu ulivyokuwa na muonekano fulani hivi mazoeleka huko nao afu ukaja ukabadilika, kufanya hata mvuto fulani hivyo unapungua. Ndio maana unaona hata Wema Isaac Sepetu alivyokuwa na kamwili yake kabla jinsi yuko kumisi, baada hapa akaja I don't know kitu happen, akafutuka akawa bonge, watu wakaanza kumwandama sana kwamba hatukuzoea hivyo. Cha siku hatujui hicho kifanya, lakini ndivyo kapungua, si amerudi kwenye mwili wake kawaida, lakini unaweza kuona mabadiliko kwamba sasa sijaelewa mpaka dakika, labda kama kuna mpenzi mtazamaji hapa ambaye kidogo masuala ya elimu ya afya afya anayajua vizuri, anaweza kutusaidia hapo kwa picha comment yako kwamba kuna uhusiano gani na mtu kupungua mwili kwa maana unene alafu na sura kuonekana kuzeeka, kwa sababu ndicho kitu ambacho anakilaumu Mange Kimambi hicho, kwamba baada ya yeye kupungua mwili, maana alivyokuwa mnene akapunguza, sura yake imeonekana kama komando.
Okay. Lakini sura yake bado komando.
Yani komando ile sura imekaza.
Okay.
Na hizo ni tuhuma pia ambazo zimekuwa zikielekezwa kwa Wema Sepetu, yes, kwamba yes, baada ya kuwa amepunguza mwili kutoka kwenye unene kuwa mwembamba, design fulani kama sura yake imekuwa yani imepoteza ule mng'ao uliokuwa nao mwanzo, ile nuru ya kipindi kile, na sasa hivi anaforce sana kupaka makeup, lakini unaona kabisa kwamba Wema wa sasa design fulani kama ni tofauti na kipindi hicho.
Kwa Wema Sepetu sura yake kama imeshuka, nuru naita nuru.
Sasa sijaelewa uhusiano uliopo kwa sababu kati ya kupungua mwili na swala zima la sura, maana I don't know, lakini kama kuna mtu ambaye ni mtaalamu hapa ambaye anafahamu hayo mambo anaweza kutusaidia pia, afu tutapita na comment tuweze kupata elimu hiyo kwa watu wengi zaidi.
Kweli
Lakini stories zinazidi kuwa nyingi zaidi na maoni ya watu yanazidi kuwa mengi zaidi kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kutokea mitandao ya kijamii, majibizano ya pande mbili baina ya huku Tanasha Donna, huku Zari, huku Mange Kimambi, kila mmoja akimwataki mwenzake kwa namna ambavyo anaona yeye ni sahihi.
mengi zaidi. Hivi nani kati ya mastaa wa East Africa ambao wanamsapoti Zari?
Lakini
Hivi ni star yupi ambaye yuko bega kwa bega na Zari hasa pale anapokuwa anapokea shutuma na tuhuma mbalimbali kutoka kwa mashabiki, lakini pia kutoka kwa watu ambao tunaita maclash maker, yani maclash kama Mange Kimambi?
Unajua si kwa upande wa Tanzania sidhani, kwa sababu huku mashabiki zake wengi zile peji za udaku. Unaona zile peji kama za Nation ambao unakuta ni peji nahisi ni watu ambao wako upande wa kumtetea, lakini upande wa ma celebrities kwamba huyu kabisa anaonekana ni rafiki wa Zari anamtetea.
Udaku.
Mara moja moja kipindi fulani Chuno alikuwa na ukaribu na Lulu. Yeah, unakumbuka kipindi fulani Lulu mpaka leo kwenda kwake South Africa akamtembelea, lakini sasa yani hatukujua lakini kisepia urafiki huo, lakini alikuwa yupo karibu sana na Michael Elizabeth kwa maana ya Lulu.
Okay.
Lakini pamoja na kwamba alikuwa marafiki, lakini ni machache sana kuona kipindi kama hiki cha maugomvi gomvi kama haya Lulu akisema chochote kile kuhusiana na Zari, huwa anakaa kimya muda wote.
Okay.
Kwa hiyo kwa sababu Zari probably sio msanii wala sio mwigizaji, pengine ndio sababu unakuta ule ukaribu na macelebrity Bongo au nchi safi kinakuwa mgumu. Lakini wewe kama mpenzi mtazamaji wa Bongo Live TV, nachoamini Kwamba una maoni yako kuhusiana na hili. Hebu tupisha comment yako hapo chini. Lakini pia kama mara yako ya kwanza kutembelea Bongo Live TV, basi hakikisha unabonyeza hiyo alama ya maandishi mekundu hapo chini andikwa subscribe, kisha baada ya kubonyeza itokee alama ya kengele. Na ibonyeze mara moja, halafu turn on all notifications. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari kabisa umejiunga na familia ya Bongo Live TV na kuwa mtu wa kwanza kupata update kila anapokupostia video yetu mpya. Eh bwana, hii ni Bongo Live TV na mimi ni Avocado.
Na mimi Mr. Dragon D Dark Dollar Mnyama.